Mheshimiwa Owen, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona sifu Bwana. Baba amelala, hawezi sifu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, Mr. President Sir, Babangu Raila Amolo Odinga, mimi ndo toto la baba ndani ya Kilifi 003. My dearest brother, Mr. Speaker Sir, Senate, Honorable Amason Jeffah Kingi, mawaziri wetu Hassan Ali Joho, Waziri Mvurya, magovernors wangu wote, Deputy Governor Kilifi, dadangu Flora, dadangu Gladys Wanga, Mamenta, the women rep now the governor, na mimi ndo assistant governor hapa, 2032 Governor Mbeyu. All the governors, 001 mpaka 006, Uncle Mwadime, Dado, mshikilizi wa governor kule Kwale, kakangu 001 Abdul Swamad, babangu Timamy, mama zangu wake wa babangu Gideon Baya Maitha, our beloved governor Gideon Maitha Mung'aro, Governor 003, mkeo na familia yako. Nichukue fursa hii niseme pole pole sote wa Kilifi, familia kubwa ya babangu Gideon Baya Mung'aro, na sote wa Kilifi tuwe pole. Baba amelala, amevalishwa taji. Jiulize wewe uliye hapa leo, ukilala kama babangu utazungumzwa kwa yapi? Jana tulizungumza, Mheshimiwa Rais, nikujulishe tu, baba huyu alikuwa mweka discipline sana. Machifu wale wa zamani, jana alikuwa tunaambiwa zile kesi zile za kawaida zile za mabibi kukosana na bwana zao walikuwa wakiletwa hapa, alikuwa anaweka discipline kwa wale mababa mbaya. But Mheshimiwa Rais, yale makubwa tumeweza kusoma kutoka kwa babangu, alikuwa mkulima mkubwa. Wewe umekuwa waziri wa agriculture Kenya hii, Mheshimiwa Rais. Hii minazi unaiona Dabaso na Watamu, ile mikanju, ile miembe, yeye ndo aliamrisha akiwa chief iweze kupandwa hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, waziri wa agriculture Kenya nzima saizi, sisi wa Kilifi tunataka tree fruits seedlings tupande hii Kilifi kwa heshima ya baba Gideon Baya Mung'aro. Ile miti mingi yote tumepanda. What we would ask for ni seedlings za mangrove tuweze kupanda kule ufuoni kwetu, lakini mikanju, minazi, miembe iwe seedlings italetwa kuunganisha the 15 billion trees you want to bring in by 2030, Mr. President, sir. Baba Raila Amolo Odinga, karibu. Sisi ni watoto wako. Sasa hii twazungumza vizuri, manake wewe uko ndani ya serikali baba. Pia mimi niombe msamaha Rais, nilikuwa nasumbua sana. Na hasa ile mambo ya Shakahola, Mheshimiwa Rais, ulijua vile nilivyo act. Lakini kwa heshima kuu nimetumwa nikwambie, na walipromisiwa watalipwa, hawajalipwa mpaka leo. Mr. President, sir, you are here. You've heard me. I know you'll delegate this. Let them be paid. Let them be treated. Wanaumia sana usiku, wanakimbizana na zile maiti walizofukua kule. I don't know what will happen, but they need counseling. They need trauma. Lengine, Mheshimiwa Rais, mambo ya Ganze na Kaloni, mambo ya ndovu. Mheshimiwa wangu wa Ganze amezungumza. But a lasting solution to Ganze and the elephant invasion, we need an electric fence. All the way from Kaloleni, Ganze, Mpaka kule Shakahola alosema tuweke, alikuwa governor wa Kilifi wa kwanza alikuwa anaita Wiyo. Mr. President, sir, Wiyo is the electric fence we want for lasting solution for this ndovu. Alikuwa anasema Wiyo kutuluka. So we want the Wiyo, Mr. President, sir, an electric one, so that ndovu wabaki kule kule kwao Tsavo na sisi Kilifi tuwe salama. Mambo ya mashamba yamezungumzwa. Kuna ile tariff watu wanalipishwa kila wakati kwa mashamba zao. Safety. Mheshimiwa Rais, toa hii. Kuna wazee wako na shamba zao, title deed zao, hawezi fanya biashara, hawezi chukua loan kwa sababu wanadaiwa katika ofisi za lands. Tafadhali ondoa hii tariff, waweze kutumia title deed zao, wachukue pesa bank, tuweze kuendelea ndani ya Kilifi na ndani ya jimbo la Kilifi. Kwa niaba ya wabunge wa Pwani, Mheshimiwa Rais, usifanye wasiwasi. CPG iko imara. Mimi nimekuwa wajua kulitokea tokea wengine wakasema, sisi tunasema Rais two term, Gavana Mung'aro two term, alafu mimi naendelea kwa three term. Maonaje? Mheshimiwa Rais, CPG iko imara. Nimekuwa vice huo wakati, lakini saa hizi CPG imeamua mimi ndo acting chair of the CPG till further notice 2027. So isikuweke wasiwasi. La mwisho tuombe Mheshimiwa Rais, tulikuwa na bili yetu na huyu wewe ni tumshtaki leo. Ile bili ya Muguka ali pull down. Tunataka kukwambia tutairegesha, hatutaki Muguka Pwani. Watoto wetu wanaumia Rais. Hatutaki Muguka, wasikie. Deputy Governor sijui wa Meru, sijui wa Embu yuko hapa we. Tuko home. Hatutaki Muguka ndani ya Kilifi na Pwani. Watoto wetu wameharibika, wanaumia. Vijana wanafungwa pampers. Mheshimiwa Rais, hatutaki Muguka ndani ya Kilifi. Rais, karibu. La mwisho ni kushukuru. Tukiwa mazishi ya my dearest brother, the Speaker of the Senate kule Kamale, nilikuomba utuandikie at least PS moja. Na nimshukuru baba kumruhusu Fikirini Jacobs. Nimshukuru gavana wetu kumruhusu Fikirini Jacobs ache kazi ya county na sasa ni PS wa Kenya nzima kutoka kule Bamba. Fikirini anatoka Bamba Zariguta Karinena, PS wa kwanza kule Ganze. Tukushukuru kwa hilo Mheshimiwa Rais, na uongeze na wengine na wengine. Na wale wanakusumbua, nilikuwa nazungumza kule Ganze, wewe bandika bandua bandika bandua mpaka ufanye kazi vizuri na baba. Mungu akubariki. Karibu Dabaso, asante sana.